Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Chama cha Mapinduzi,
Ndugu wananchi, karibuni sana katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, na kipindi hichi sasa tutakuwa tunaangalia sasa utekelezaji wa ilani jimbo kwa jimbo. Tumeanza na jimbo la Uzini ambapo tumeshuhudia kwenye mkutano mkuu maalum wa jimbo ambapo mkutano ulielezea utekelezaji wa ilani na tulimsikia mheshimiwa mbunge akieleza, tumemsikia mheshimiwa mwakilishi. Huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM katika ngazi ya majimbo. Karibuni sana, na hii ndio Kutoka Kisiwandui. Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ninayefanyia kazi zangu hapa Zanzibar. Karibuni, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Chama.
Kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikia katibu wa idara ya itikadi na uenezi, nami nikukaribisha kwa mara nyingine kuangazia hiki ambacho tunachokiangaza hii leo katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Uzini, ambapo hapa tutapata nafasi ya kuangazia mkutano mkuu wa kikanuni wa jimbo ambao umeketi kwa siku hii hapa ya leo. Na mgeni rasmi katika mkutano huu ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis. Tupate nafasi ya kuweza kuangazia hiki ambacho kinachojiri katika kikao hichi kwa siku hii hapa ya leo, ambapo mgeni rasmi aliwasili na kupokelewa na wenyeji wake na kuelekea moja kwa moja ukumbini. Sasa tupate nafasi ya kuangazia taarifa ya jimbo ambayo ndio ya kwanza kuwasilishwa katika kikao hichi.
Chama cha Mapinduzi,
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa amani na salama tulioipata hapa si haba, alhamdulillahi rabbil alamin. Na mgeni wetu amefika, tunaye pahala pamoja hapa, tushirikiane naye mpaka mwisho wa shughuli yetu. Kuanzia sasa hivi ninakifungua kikao, kiko wazi.
Chama cha Mapinduzi,
Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya kazi ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Uzini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa ilani ya viongozi wetu wakuu wa jimbo wamefanikiwa kutatua baadhi ya changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu wa jimbo hili kama ifuatavyo. Sekta ya maji safi na salama. Viongozi wetu wamefanikiwa kuchimba visima vya maji safi na salama, usambazaji wa mabomba ya maji, uwekezaji wa tenki za maji na kadhalika. Sekta ya elimu. Sekta ya elimu, katika ilani ya uchaguzi tumefanikiwa kujenga madarasa, matundu ya vyoo, kusaidia vifaa mbalimbali vya shule zikiwemo kompyuta, madawati pamoja na mambo mengine. Sekta ya afya. Kwa upande wa afya, viongozi wetu wa jimbo wametoa baadhi ya vifaa kwa ajili ya vituo vya afya vilivyomo ndani ya jimbo la Uzini na ujenzi wa uzio wa kituo cha mama na mtoto Shehia Kiboje Mkwajuni. Sekta ya michezo. Kwa upande wa sekta ya michezo, viongozi wetu wa jimbo wameweza kuchangia vifaa vya michezo kwa timu za jimbo la Uzini zikiwemo jazi, mipira pamoja na fedha za kuendeshea mashindano yanayogombewa makombe ya mbuzi, ng'ombe pamoja na kuzisafisha baadhi ya timu kwenda nje ya Zanzibar. Kwenye sekta ya umma wamefanikiwa kupeleka na kusambaza umeme katika maeneo tofauti kama vile Miwani, Bumbwisudi, Mchangani, Bonyembe Shauri, Umbuji na kadhalika. Katika kusaidia shughuli za maendeleo ya kiuchumi, viongozi wetu wametoa vitu mbalimbali katika vikundi vya kina mama, vijana pamoja na makundi maalum yakiwemo mabati, vyerehani, majora ya vitambaa pamoja na fedha taslim za kuongeza mitaji yao. Uimarishaji wa chama. Katika harakati za kuimarisha chama, viongozi wetu hawako nyuma. Wameweza kuchangia vifaa vya ujenzi za ofisi za chama, matawi, wadi kama vile mabati, matofali, saruji, mchanga na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa jimbo la Uzini tutakuwa wizi wa fadhila tusipowapongeza viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kwa kazi nzuri wanazozifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kasi sana. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kupata nafasi ya kuweza kusikia taarifa ya jimbo ambayo amepata nafasi ya kuelezwa katika kikao hichi, lakini pia wadau mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili pamoja na viongozi ngazi ya jimbo walipata nafasi ya kuzungumza furaha yao na yale ambayo yamefikiwa katika jimbo lao ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8 chini ya viongozi wao wakiwemo mbunge pamoja na mwakilishi.
Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na kitabu hiki pamoja na documentary, lakini naomba niseme kwamba kazi nyingi haziko humu wala haziko kwenye documentary, lakini natumaini kwamba nyinyi wote mnazifahamu kwa macho. Hapa Uzini mimi si mgeni, nadhani tunafahamiana katika shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo. Ndani ya Uzini sifa kubwa moja ni kwamba viongozi wa jimbo la Uzini wanafanya kazi pamoja. Mbunge, mwakilishi na madiwani wanaruka pamoja. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kwa wadau wa maendeleo wao kuwashika mkono kama ambavyo wanashikwa mkono. Wanawake mpo? Tunayo mitungi ya gesi kutoka Oryx Tanzania, mitungi 700. Na tutakuwa na shindano la mapishi, live cooking. Sasa nani watapewa hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya meza kuu.
CCM oye! Basi mimi nikiwa mdau wa maendeleo katika jimbo letu hili la Uzini, niseme tu kwamba tuna jambo letu vile vile katika taasisi yetu ya Zimbo Foundation. Tumeanza hivi karibuni, lakini tuwe tayari kwa ajili ya miradi kadhaa ambayo iko mbele yetu, ikiwepo miradi ya kilimo cha mboga mboga hasa kwa vijana na wamama kwa kuanzia, lakini pia kuna masuala ya wale wafugaji katika wilaya yetu kwa bidhaa za maziwa ambazo pia tutakuwa tunashughulika nazo katika kuongeza mnyororo wa thamani. Lakini katika swala hilo hilo la maendeleo, tunategemea baada ya muda kama mwezi mmoja miwili kuwa na angalau na kambi ya matibabu ili kuweza kumgusa kila mtu katika sekta ya afya, pamoja na mambo mengi ambayo siwezi kuyataja yote ili muda uweze kuzingatiwa.
Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sitaki kusema jimbo la Uzini, isipokuwa nilikuwa na jambo moja nataka nishauri. Nimeona ile iliyooneshwa, mara nyingine mkija kuionesha mbunge katajwa sana katika ile, mwakilishi sijamsikia jina lake pale kutajwa. CCM oye! Ikija nyingine sasa iseme mbunge na mwakilishi wa jimbo la Uzini. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi zako nazijua na salamu zangu najua zitafika. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi sana sana, mkaandae kikao rasmi, mtuite makatibu wa chama na makatibu wa jumuiya na viongozi wa ngazi za jumuiya kuanzia manaibu na makamu wao. Tuna jambo tunataka tuje kuzungumza viongozi wa chama. CCM oye! Tumefika pahali sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatuvunjia heshima. Wafanye makatibu wa jumuiya wasituheshimu. Hii inaleta taswira kuwa wao wanajiona wako zaidi, lakini katika chama hichi hakuna aliyekuwa zaidi, zaidi ya katiba na kanuni ya chama. CCM oye! Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, nawashukuru sana viongozi wakuu wa jimbo la Uzini. Wana mashirikiano makubwa ya kuchapa kazi na wanafanya kazi na kazi zinaonekana. Lakini nichukue fursa hii sana kukupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Wapinzani wanahoma kila wakikusikia unavyosema, wanahoma. Wanajibu juu juu tu, hawajibu yale unayosema wewe. Wamemfunga paka katika gunia, lakini mimi nasubiri kuna siku uje kumtoa yule Jumaduni. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kupata nafasi ya kuwasikiliza viongozi pamoja na wadau wa jimbo hili la Uzini, wasaa wa kuzungumza mwakilishi wa jimbo hili kwa wadia, ambapo naye ametumia jukwaa hili kwa ajili ya kueleza katika yale ambayo amefikiwa katika serikali ya awamu ya tatu na wao kama wawakilishi, kwa namna ambavyo waliofanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba jimbo la Uzini wanatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Najua leo tumekutana hapa kwenye mkutano huu kwa ajili ya kusema yale ambayo tumeyafanya ndani ya kipindi cha miaka mitatu kwenye jimbo la Uzini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa nataka niseme yale ambayo tumeyafanya, ambayo mengine yameonekana hapo, lakini kwa sababu ndiyo ambayo tumeyafanya, maana ni kwamba nitaka nirejee humo humo, inawezekana na mengine pale hatukuyaona. Kwa kuanzia kabisa kwenye sekta ya maji. Kwenye sekta ya maji tumeweza kusambaza maji kwenye kijiji cha Mperani, kijiji cha Kitembweni na kijiji cha Bumbwi Tutani, shehia ya Miwani hiyo. Kwenye eneo la umeme, shehia ya Ghana, tumepeleka umeme kwenye eneo lile la kwa Haji Ame umaarufu, lakini tumepeleka umeme kijiji cha Kilundunda ambacho kijiji kiko mbali sana. Kwa kweli tumepata shida kweli hadi kufikisha umeme, maana tumehangaika kwa muda mkubwa sana, lakini leo umeme upo na unawaka. Pigeni makofi kwa watu hawa jamaa. Kwa kweli watu wa Kilundunda, maana niseme kama vile walisahauliwa, lakini leo wako vizuri. Kwenye eneo la elimu tumefanya ujenzi wa skuli ya Bambi, tumefanya ujenzi pale Mpapa, tumefanya ujenzi skuli ya Pagali, tumefanya ujenzi skuli ya Kiboje, tumefanya ujenzi skuli ya Ghana, na sasa tunaelekea Miwani kwa ajili ya ujenzi wa mabanda. Kwenye afya, nguvu zetu kubwa sana tumezitupa pale Mpapa, maana pale tumefanya nguvu za hali ya juu kweli kweli, lakini mambo hayajawa. Tukapeleka na pesa za mfuko wa jimbo wa mwakilishi, bado halijawa, lakini tunategemea kupeleka pesa nyingine mpaka pale kieleweke pale Mpapa. Kwenye eneo la miundombinu tumeweka kifusi Kidimni, tumeweka kifusi Kitumba mji mpya, lakini pia tumefanikiwa kupata barabara ya Mchangani hadi Dongongwe kiwango cha lami. Makofi sana kwa rais wetu. Tumefanikiwa kupata barabara ya Mgeni Haji hadi Kwambani kwa lami. Makofi sana kwa rais wetu wa Zanzibar. Lakini pia tumeweza kujenga daraja Kibonde Maji kwa pesa za mfuko wa mbunge, na tumeweza kujenga daraja Miwani kwa pesa za mfuko wa mwakilishi. Kwenye shughuli za chama tumefanya ujenzi wa tawi la Mgeni Haji, Tumemaliza maskani iko Mitakawani pale, tumeienzeka. Tunduni sasa hivi ukienda kama unaelekea Mchangani, ipo maskani ndogo tu hivi, tumeijenga na tumeshaimaliza. Tumejenga maskani ya bodaboda Kidimni. Ujenzi wa ofisi ya wadi ya Kowani Kidimni, tunaendeleza nguvu zetu ili kuona jengo lile tunalimaliza.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Baada ya kupata nafasi ya kumsikia Mheshimiwa mwakilishi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Hamza, alipata nafasi ya kuweza kuzungumza, ambapo naye alitumia jukwaa hili kuelezea kazi kubwa ambayo ameifanya kama mbunge katika kipindi hiki cha miaka mitatu na namna ambavyo alivyotekeleza ilani kwa vitendo.
Chama cha Mapinduzi.
Lengo la mkutano wetu huu, mkuu wa jimbo, ni kuja kueleza yale yote ambayo tuliahidi wakati tunaomba kura. Sasa utekelezaji ule tumeuanza mara tu baada ya kupewa dhamana za majimbo haya, na baadhi yenu ama nyote ni mashahidi kwa yale tuliyoyafanya. Tumefanya mambo mengi, ingawaje hatuwezi tukamaliza kila kitu. Nadhani nyie ni mashuhuda, jimbo hili lipo muda mrefu, lakini watu wanakuja wanafanya walipoishia, wanakuja wengine wanafanya, wanakuja wengine wanafanya. Na sisi tulipoipata ridhaa yenu tukakamata kijiti na tukaenda nacho mchaka mchaka kwa kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Moja tuliyoahidi tumeshayaeleza kwenye vitabu vyetu. Tuna kitabu ambacho tulikitoa cha utekelezaji wa 2021. Tulikitoa kitabu hichi na tulieleza utekelezaji wake, na tulifanya mkutano mkuu tukawaambia tuliyofanya. Lakini tuna kitabu ambacho tulitekeleza kwa 22, 21, 22, ni hichi. Ingawaje ni kidogo, lakini kili-include mambo mengi. Lakini katika mkutano huu leo tumekuja kuonesha tuliyofanya kuanzia 2020 mpaka 23. Maana yake ya miaka mitatu tuliyokaa hapa tumefanya mambo haya. Lakini documentary yetu fupi tuliyoionyesha hapa nayo imeonesha yale ambayo tumeyafanya. Wenzangu waliopita hapa wamekuja wamesema, wenye macho wameona. Nafahamu wapo bado watakaosema kwamba hatujafanya kitu, lakini sisi tulichokifanya tunakifahamu, chama chetu kinafahamu, mwenezi wetu anafahamu, ni shuhuda na ameshakuja mara kadhaa katika jimbo letu na ameshuhudia tuliyoyafanya, na si yeye tu, viongozi mbalimbali wamekuja wameona. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwakilishi hapa ameeleza mambo mengi sana. Ameeleza tuliyoingiza humu na mengine humu hayakuweza kuingia, kwa sababu hatuwezi kuangalia documentary ama onyesho la nusu saa nzima au masaa mawili hapa. Lakini lazima tuangalie kitu kidogo, lakini kiwe kimeingiza vitu vingi, vikiwemo vitu vilivyoingia kwenye sekta tofauti. Lakini kwa upande wa elimu yameelezwa hapa, tumefanya mengi, tumejenga madarasa, tumejenga vyoo vya madarasa, tumetoa misaada sehemu tofauti tofauti kwa upande wa kuinua sekta ya elimu. Lakini kwa upande wa michezo yameelezwa hapa, tumesaidia vya kutosha katika kuwakusanya vijana. Lakini maji safi na salama yameelezwa mengi, mmeelezwa, mmefahamishwa tuliyoyafanya, sina haja ya kukaa kuyarejea. Lakini kwa upande wa umeme tumeeleza kuna vijiji vilikuwa havijawahi kufika umeme tangu dunia ilipoumbwa. Lakini baada ya sisi kuingia madarakani tumehakikisha umeme unafika. Tumekwenda Kirundunda hakuna, lakini tumepeleka umeme. Leo wanatupigia simu wanatushukuru kwa umeme kufika kule. Ni kazi kubwa ya mbunge, kazi kubwa mwakilishi, kazi kubwa madiwani. Lakini kama hilo halitoshi, kuna maeneo mengine Kijibwe mtu tulikuwa hakujafika umeme. Mara baada ya kuhakikisha tumeingia, tukenda tukapambana, tukaiomba serikali yetu sikivu, Dr. Mwinyi akatupelekea umeme Kijibwe mtu. Leo umeme umefika, piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Tulikuwa tuna changamoto ya mrundikano wa madarasa, wanafunzi wanarundikana kwenye madarasa. Tumeiomba serikali kupitia pesa za Uviko, tumejengewa madarasa. Leo wanafunzi wetu, watoto wetu wanasoma. Kazi kubwa Mama Samia, piga makofi kwa Mama Samia.
Lakini kwa upande wa vijana tumejitahidi kama alivyosema Mheshimiwa mwakilishi hapa, tumepambana vijana tangu wa mabaraza ya vijana, mmewaona pale, tumewakabidhi baadhi ya vitu vya rahani, tumewakabidhi pembejeo, tumewakabidhi fedha za kujiendeleza, tumewakabidhi fedha za kwenda kununua mishipi ya kuvua ili sasa waweze kutengeneza chao wenyewe. Hiyo kazi kubwa tuliyoifanya kama viongozi wa jimbo la Uzini. Lakini kwa upande wa mfuko wa jimbo, inaweza ikaja hoja hapa, mfuko wa jimbo wa mbunge umekwenda wapi? Wakati tunawasilisha utekelezaji mwaka jana, sio mwaka juzi, alikuja mmoja akauliza mfuko wa jimbo umefanya nini? Kwanza mfuko wa jimbo tumejenga madarasa mawili Kidimni, ukumbi wa kufanyia mitihani, tumejenga na ofisi ya walimu skuli ya Kidimni, wengi wenu ni mashuhuda, tumefungua pale shilingi milioni 52. Leo nataka niwaambie, kila mwaka jimbo la Uzini tunaingiziwa shilingi milioni 40 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika jimbo letu, na tunayopewa tunafanya kama ilivyotakiwa kufanya. Serikali ilituambia kwamba wao watajenga skuli, lakini ujenzi wa vyoo tujenge sisi. Tukatoa fedha shilingi milioni 15, tumejenga vyoo katika skuli ya Kijibwe Mtu, kwa sababu tuliona hatuwezi tukawa na skuli hatuna vyoo. Tumechangia ujenzi wa baadhi ya visima kikiwemo kisima cha Manyame. Mmeona tunafungua kisima pale na Wakorea walitusaidia kujenga kile kisima, baadhi ya facilitation nyingine tulifanya sisi. Ni kazi kubwa tuliyoifanya, tulioisema kwa maneno, mlioiona kwenye vitabu na mlioiona kwenye video pale, kazi kubwa tuliyoifanya. Piga makofi kwa mbunge na mwakilishi sasa. Mitungi ya gesi imeshaelezwa. Tulikuwa na tamaa ya kupata mitungi 700. Tulipanga kila mjumbe, kila mwanachama tumpe mtungi wake. Lengo na madhumuni kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba sasa si wakati tena wa kukata kuni tukapikia au mkaa tukapikia, ni wakati wa kutumia nishati safi ya kupikia. Nataka niwaahidi kila mjumbe wa mkutano mkuu, mabalozi wa jimbo la Uzini watapata mtungi wa gesi. Akitokea mjumbe, akitokea balozi kakosa na wajumbe wengine wamekosa, tutatoa pesa mifukoni mwetu tuwanunulie mitungi ya gesi ili wananchi wakanufaika. Wazazi, kaeni mkao wa kula. Tunakwenda kutayarisha mradi maalumu utakaoweka na kuweza kutengeneza kipato kwa ajili ya jumuiya ya wazazi, ili wazazi wakifanya mambo yao sio mpaka wamtafute diwani yuko wapi, mbunge yuko wapi, wawe na uwezo wa kusimama wao wenyewe. Kina mama moto moto. Tunakwenda kutengeneza mtaji kwa ajili ya kuanzisha mradi wa kina mama. Kina mama wana nafasi kubwa, na wao ndio jeshi kubwa ambalo limeshasema ushindi kwao ni lazima. Ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi. Lakini tunataka tuanze na vijana. Kesho kutwa tunakuja kukabidhi mashine za kufyetulia matofali, tutawakabidhi vijana, tutawapa mchanga, tutawapa saruji, tutawapa mashine, wafyetue matofali wauze, kitakachopatikana kiingie kwenye akaunti yao. Vijana wasimame wenyewe wa jimbo la Uzini.
Chama cha Mapinduzi.
Wasaa wa mgeni rasmi katika shughuli hii ambaye ni katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis kuhutubia ukawadia, ambapo alitumia jukwaa hili kutoa salamu mbalimbali kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar pamoja na salamu za chama kwa ujumla.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mbunge na wawakilishi na madiwani, mimi kwa kweli nikupongezeni sana kabisa kwa kazi nzuri mliofanya katika jimbo hili. Na mimi siku zote huwa nasema, Waingereza huwa na msemo wanasema waliotutawala, action speaking more than word, yaani vitendo vinaongea kuliko maneno. Na mimi nakwenda pahala penye mafanikio, siendi pahala ambapo siendi palipokuwa hapana mafanikio. Wale wasaidizi wangu wananijua mimi. Moja nasema moja, mbili nasema mbili. Endeleeni kushikamana, endeleeni kushikana, lakini endeleeni kuwapa mashirikiano viongozi wenu hawa, wanafanya kazi nzuri sana ya kutekeleza ilani ya chama chetu.
Kwenye chama chetu kila mtu ana haki wakati ukifika, na kila mtu anatarajiwa kutendewa haki wakati ukifika, lakini tusubirini wakati ufike. Wakati ukifika chama kitatangaza, na bahati nzuri kwa Zanzibar mpaka sasa hivi mie ndo msemaji wa chama, nitasema jamani, wakati umefika, yoyote mwana CCM ana uwezo aliojipima, basi ana haki ya kugombea kwa mujibu wa katiba ya CCM na katiba ya nchi. CCM oye! Na viongozi tuliopewa dhamana ya kusimamia hiyo michakato wakati ukifika, tunapaswa kuwatendea haki wana CCM wote ambao watakaojitokeza kuomba nafasi. CCM oye! Maana yake ni nini? Mungu anasema shahidullahu shahidun nasi, si ndio? Mashahidi ya Mwenyezi Mungu ni watu. Na kwa bahati nzuri viongozi wanaotekeleza majukumu yao nyinyi wenyewe mnayaona, si kweli? Si kweli? Maanake unaweza ukaniletea mie taarifa pale ofisi kuu ya utekelezaji wa ilani, lakini nyinyi hayo mambo yanafanyika kwenye maeneo yenu, kweli si kweli? Mnajua hichi kimefanywa na mbunge na mheshimiwa mwakilishi, hichi kimefanywa na serikali kuu. Mwisho wa siku nyinyi ndio mtakaoweza kuwapima kwa haya mambo waliyofanya kwa muda wa miaka 5. CCM oye! Lakini angalizo, viongozi tusije kutumika vibaya kuwaumiza watu wengine pasipo na sababu. Kiongozi yoyote akiwa ngazi ya mkoa, wilaya, jimbo na ngazi nyingine, chama kikishatangaza, mkianza kuwaumiza makada wengine pasipo na sababu, tutaanza kukushughulikieni nyinyi kwanza. Viongozi wa chama hamtakiwi kubeba wagombea wakati ukifika, mnatakiwa mtende haki. Kama kuna fomu unaitoa akija mtu yoyote, hii bwana, nenda. Vikao vikifika vya uchujaji vitafanya kazi yake. Na mimi nimeweza kutanguliza hapa kusema ya kwamba chama chetu ni chama cha watu wote ambao wana CCM wenye sifa wakati utakapofika. CCM oye! Na hili ni agizo la kamati ya siasa natoa. Kamati ya siasa, nyinyi ndio wasimamizi wa siasa katika jimbo hili. Mbunge mwakilishi, taarifa zake zipitie kwenu. Muwe na kitabu kimoja kwanza cha utekelezaji wa ilani kuanzia wabunge, wawakilishi na madiwani. Alafu mnaweza mkamna vitabu cha utendaji mwakilishi wa mbunge pamoja na mwakilishi na madiwani kwa umoja wao, maana madiwani sana wanaongozwa na hawa viongozi wakuu, yani mbunge na mwakilishi. Mkituletea kule tunaona. Pokeeni utekelezaji wa ilani, muandae kitabu kimoja kizuri kama hichi, alafu mtuwasilishie kule ofisi kuu. Na mimi ndo naisemea, naisimamia hiyo ilani. Mara hii maelekezo ya vikao, tutaangalia performance ya utendaji kazi ya wabunge wawakilishi. Usipowajibika vizuri, usipokuwa karibu na wananchi wako, usipokuona mchango wako kwa chama chako, hatuwezi kuwa na mbunge na mwakilishi na madiwani. Tumewapitisha wanapata posho, alafu tunakwenda kuangalia matawi ya chama chetu mabovu. Hiyo ni CV yako inaanguka hapo hapo. Tunataka tuone pia ujengaji wa matawi ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia yuko kidijitali. Tunataka kuona maendeleo pia ya uone matawi yetu ya chama na taasisi za chama zinaimarika. CCM oye! Yaani tunataka kuona vikao vya chama vinafanyika.
Kwenye maeneo hususan ya chama. Hatutaki kuona vikao vya chama vinafanyika kwenye nyumba ya mtu. CCM oye! CCM oye! Uzini oye! Sasa Mheshimiwa Chilo na Shabani, mimi nachukua dhamana kwenu kwa sasa. Angalieni maeneo ya taasisi zetu za chama, mnaziimarisha zinakuwa vizuri, na mimi nitafanya siku maalum kuja kuzitembelea.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai mtazamaji umepata nafasi ya kusikia na kutazama yale ambayo umepata nafasi ya kujiri katika kikao hicho kwa siku hii hapa leo. Nitumie nafasi hii kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Shukrani za dhati kwa wenzangu waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kasu. Wiki ijayo tutaangazia kunako jimbo jingine. Bye bye.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah.